Kuna siku niliwahi kuzungumza, nilirusha klipu na nilipoirusha ile klipu ilikuwa inazungumza kwamba kuna watu wanajifunga kwa maneno yao wenyewe wanayoyatamka. Sasa sikulifafanua vizuri lile somo, isipokuwa tu nilirusha klipu ambayo nilichukua alafu nikairusha nikaiachia hivyo hivyo, na sikuweza hata kufungua maandiko au kulielezea kiundani zaidi. Kwa nini watu wanajifunga kwa maneno yao wenyewe wanayoyatamka? Ujue katika ulimwengu wa roho kile unachokitamka kutoka kinywani, elewa katika ulimwengu wa roho kina maana yake na kinaandikwa kule mbinguni. Sasa unaweza ukajikuta umejifunga kwa maneno yako wewe mwenyewe unayoyazungumza, unayoyatamka. Wewe unaweza ukaona kama vile ni masiala kile unachokizungumza, kumbe hujaelewa ndani ya roho kile kitu kina maana gani au kinamaanisha nini. Unajikuta hata baraka zako wakati mwingine zimejifunga kwa sababu hiyo tu ambayo maneno unayoyatamka, unayaongea maneno yapi ambayo hayo maneno unayozungumza unajikuta tayari yameshaziba mlango, yameshafunga mlango wa baraka yako kutokana na maneno unayoyatamka au unayoyazungumza au unayojitamkia wewe kwenye maisha yako. Unaweza ukakuta mtu anakwambia, kwa kweli mimi ni maskini sana. Sasa kweli usipozingatia na kupinga hizo roho ambazo zinakunyemelea kujitamkia umasikini kwenye maisha yako, na kweli utakuja uwe maskini. Hakuna mtu aliyeandikiwa maskini na hakuna mtu aliyeandikiwa utajiri. Anayejua ni Mungu mwenyewe. Sasa haya maneno unayoyatamka kwamba we ni maskini, kwamba sijui we ni mgonjwa wakati hauna ugonjwa wowote, elewa katika ulimwengu wa roho kina matokeo. Matokeo yake waga yanakuja kuonekana. Ni sawa na mtu tuseme sawa na mtu anaweza akasema mimi ni mgonjwa, anaweza akadanganya, labda tuseme naongea na mtu fulani akadanganya kwamba mimi ni mgonjwa. Sasa kule kumdanganya baada ya siku mbili tatu najikuta kweli kaugua. Sasa anapougua yeye anaona kwamba ni ugonjwa ambao labda umekuja, kumbe kuna maneno aliyatamka hivi hivi juzi kati hapo kwamba mimi ni mgonjwa, na wakati alikuwa mzima. Sasa haya maneno waga yanafunga na unajikuta umejifunga we mwenyewe kwa kutamka maneno mabaya. Hebu leo hayo maneno uliyoyatamka, aidha kwa kujua, aidha kwa kutokufahamu, kwa namna yoyote ulijitamkia maneno mabaya, wewe sio mtu wa chini, wewe ni mtu mwingine kabisa. Hebu tuangalie kitabu cha Methali ile sura ya 6 na ule mstari wake wa 2, tuangalie Biblia inasemaje. Neno la Mungu linasema, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani hayo maneno unayojitamkia we mwenyewe, elewa kuwa hayo maneno yamefunga milango. Hayo maneno yameziba baraka zako. Unajua unaweza ukawa unatamka kitu bila wewe kuelewa kuwa hiki kitu kina maana gani. Wewe unaona kama vile unatamka kitu ambacho kipo, yani kipo okay, lakini haujatambua katika ulimwengu wa roho hiki kitu kina maanisha nini? Yaani katika ulimwengu wa roho kina nini? Sawa unakukuta mtu na mtoto wako unamuita mbwa, we mtoto paka, sijui nini. Yaani yale maneno, kwa nini utamke maneno mabaya sana hivyo kwa mtoto? Kwa nini umuite majina hayo? Kwa nini umtamkie vitu ambavyo haviendani na haviendani? Sasa unajikuta tayari umeshafunga baraka kwa mwanao kwa sababu tayari ulimuita mbwa, ulimuita sijui nani, yani unamuita majina ambayo hayana utukufu.
Hata kama umekasirika, amekukasirisha, amekuuzi, hebu chunga sana mdomo wako. Jua maneno unayoyatamka, elewa unatamka, lakini elewa kule mbinguni yanachukuliwa na yanahifadhiwa na yanatendewa kazi. Sasa usije ukawa unaongea ongea tu kwa kutamka maneno maovu, mabaya. We mwenyewe unajitamkia maneno mabaya kwenye maisha yako, lakini haujatambua hicho unachokizungumza katika ulimwengu wa roho kinaandikwa, katika ulimwengu wa roho kinaorodheshwa. Usije ukajitamkia maneno mabaya. Watu wengi sana wamefungwa kwa maneno yenu ninyi wenyewe mnayojitamkia. Jitamkia wewe umaskini, unajitamkia wewe haufai, unajitamkia wewe, yani unajitamkia vitu vya chini, yani unajitamkia wewe kuwa hautakuja kujenga. Hebu kata hiyo roho. Wewe sio mtu wa hivyo, wewe ni mtu mwingine kabisa kabisa. Biblia inasema basi, ile Methali sura ya 6 mstari wa 12, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani yale maneno unayoyazungumza, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hayo maneno ya kinywa chako, hebu zingatia unatamka nini. Hayo maneno ya kinywa chako unazungumza nini? Hayo maneno ya kinywa chako yanawakilisha nini? Ni maneno gani? Kwa hiyo watu wengi sana walio wamefungwa na maneno yao wenyewe, wala sio kwamba watu wengi hawapati baraka kwa maneno waliotamka, walijikuta hayo maneno yamewafunga. Kwa maneno pia yanafunga, yani maneno yanafunga sana sana. Na hiki wakati mwingine naweza nikasema kwamba ni vitu vya kidunia. Unajua adui shetani wakati huu ameinuka sana, ameinuka sana na amekuwa mtu wa kukopi, wa kuanzisha kitu alafu ninyi watu mnaanza kuviiga, mnaanza kuvifuatilia vitu vya mtandaoni, vitu vya yani mnaanza kuvichukua vile vitu mnaanza kuvifuatilia, lakini haujajua msingi wa hicho kitu kimetoka wapi, yani haujajua maana yake ni nini. Na unapokuta jambo lolote limewekwa mtandaoni, hilo jambo hebu yani kitu labda tuseme mfano kitu kimetokea tu ghafla mtandaoni, lakini basi hebu jaribu kwanza kukifafanua hicho kitu, ukipambanua alafu uangalie hiki kitu kina maana gani, kwa nini, yani kina maana gani. Usije ukawa unajitamkia vitu pasipo wewe mwenyewe kujua kwamba unajifungia baraka zako. Acha nizungumze hiki kitu kidogo, najua wengi hamtanielewa, lakini uhali halisia uko hivyo. Ni kwamba kuna neno, kuna tuseme kuna wimbo unasema zingatia maokoto, zingatia maokoto. Ule msemo zingatia maokoto, ukiangalia ni msemo mzuri, zingatia maokoto, maana yake azingatie hela, lakini kile kilugha kilichotumika pale, zingatia maokoto. Maana ya maokoto ni nini? Angalia kwanza hilo neno maokoto ni nini? Okota okota. Yaani maokoto ni nini? Huo ni msemo ambao umetoka duniani na watu wengi sana wameuiga, na kila mtu unakuta anaimba zingatia maokoto, zingatia maokoto, zingatia maokoto, lakini hajajua msingi wa lile neno limetoka wapi. Hilo neno limetoka wapi? Limetoka wapi? Zingatia, limetoka wapi? Maokoto. Maana ya maokoto ni mtu ambaye yani anadunduliza, yani anadunduliza, anaokota huku, anaokota huku, afu sio vingi, ni vitu ambavyo vimesambaa, anaanza kuokota, ndio maana ya maokoto. Sasa watu mnaona tu vitu vinaibuka, watu wanaimba, wanavileta public na ninyi mnavienda kuvichukua, mnaanza kuvizungumzia. Sasa utakuwa mtu wa maokoto, utakuja kutajirika, utakuwa mtu wa maokoto hizi, yani hizi zile kakata kakata kama konda. Sasa zingatia sana hicho kitu. Vitu vinapokuja kuibuka mtandaoni, msiwe watu wa kuviiga na kufanya Challenge bila kutambua hiki kitu kina maana gani katika ulimwengu wa roho. Sasa unajikuta watu mmefungwa, hampati baraka kwa sababu ya kuigaiga vitu vya mtandaoni, hampati baraka kwa sababu ya kuigaiga vitu vinavyoibuka, hamjajua shetani ana mpango gani na hicho kitu alichokiibua. Sasa angalia maneno unayoyatamka, zingatia maneno unayoyatamka, usije ukajifungia baraka zako. Maneno yanafunga baraka, maneno yanafunga uponyaji wako, maneno yanafunga kila kitu kwenye maisha yako usipozingatia. Mungu akubariki sana sana. Amen.